Iko vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana kwa kuhakikisha tunarudi na matokeo mazuri.
Labda mchezo uliopita mmeweza kushinda kwa ushindi mzuri na mnaenda kucheza na AS Vita ambao walipoteza ugenini. Mmejiandaa vipi kwenda kuwakabili ikiwa wao wamejiandaa vizuri pia kwenu?
Tunafahamu kwamba tunaenda kucheza kwanza na wazoefu, watu ambao wanafahamu ligi hii, lakini pia na sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana. Tunafahamu pia kwamba wao wako nyumbani, wana nguvu ya ziada kwa sababu wako nyumbani na mcheza kwao utunzwa, lakini tutahakikisha kwamba na sisi tunapambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Unaambia nini sasa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wanawaombea kwenda kupata matokeo mazuri, ikiwa mchezo uliopita walijaa uwanjani na kuweza kupata matokeo, sasa mnaenda ugenini?
Kikubwa kwamba nafahamu kwamba baadhi ya watu wanaweza wakasafiri kwa ajili ya kuja kutusapoti, lakini wengine watabaki kwa dua na sala. Na kikubwa kwamba kwa Tanzania wote watuombee, sababu tunawakilisha nchi. Kwa naamini kwa dua zao inshallah na sisi tukipambana tutapata matokeo mazuri.